Utakayo. Leo nifuatilia kidogo habari ya rais wa Iran. Nimeona wa Irani wanavyolia. Na kwa sisi wafuatiliaji wa mambo tunaona kweli wa Irani wanalia kupoteza rais au mtu kweli. Mtu kweli. Irani ndio moja ya nchi ambayo ilikuwa ifikiwi kirahisi na masharti ya wazungu, yawe ya ushoga, yawe wana sheria fulani ngumu sana. Uvaaji wa kwamba sijui umetoka ulikotoka nataka tu kuvaa unachotaka. Irani kidogo, yani jamaa wamejipanga, lakini pia ni wamejipanga. Na kama kuna nchi ambazo watawala wanakumbuka sana watu wao, wanakumbuka sana, basi ni Iran. Lakini sasa bwana, wanasema ndege imeanguka. Sema ndege imeanguka, lakini katikati alikuwa na mizozo mingi na Wamarekani na Waisraeli mingi mingi. Alituma hata drone makombora 300 na ngapi aliyatuma Israeli, na wenyewe wakaja kutuma mengine akayatungua, akaweka kule, wakayatungua, akafika akavimbishiana. Netanyahu alisema tu bwana tutakupiga. Sasa mimi sipongezi habari za kina Netanyahu ambao hata maspika wao ni mashoga. Na wala siko kwenye swala kwamba ni Mungu si wa Israeli amempiga. Mimi ucha Mungu ni matendo mema. Mi Israeli sio kieneo. Mimi Israeli kwangu ni tabia. Amen. Mimi kwangu Israeli sio kieneo. Mimi kwangu Israeli ni tabia. Kwa hiyo moyo wa dhati kabisa nawapa pole sana wa Iran. Nawapa pole sana. Wewe nichukulie utakavyonichukulia. Huyo akomi, Waislamu hawamtaki na mimi simjui Muislamu wala simjui anayeitwa Mkristo. Mimi namjua mtu mwenye moyo wa wema kwake na kwa watu wake. Huyo ndo nayemjua. Na anamchukia mtu mbinafsi ambaye anajiangalia yeye tu na familia yake au chama chake au kikundi chake. Haangalii maumivu na machozi ya watu wengi. Kwa hiyo ukiniita Muislamu katika mema sawa tu. Ukiniita Mkristo katika mema sawa tu. Mimi nitambue kwa wema utakaoufanya. Mimi siko upande wa Israeli wala wa Marekani wala wa Saudi Arabia wala wa Irani wala wa Tanzania wala wa Kenya. Mimi niko upande wa wema. Siko upande wa Chadema wala wa CCM wala wa ACT wala wa Pentecost wala wa Assemblies wala wa Katoliki wala wa Sabato. Mimi niko upande wa wema. Dini yangu ni dini ya watu wema, wanaojifunza kuwa wema, wanaopenda kuwa wema, wasiopenda kumfanyia mwingine wasichopenda kufanyiwa wao. Hiyo ndio dini yangu na ndio dini ninayoihubiri na ndio dini ambayo nataka wewe uwe nayo. Narudi kwenye fundisho langu. Bwana asifiwe.